Salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha kufika sehemu hii. Lengo na madhumuni si kutukana dini ya mtu, bali ni kufundisha yaliyoko ndani na kujaribu kurekebisha yale yaliyokoseka, japo itaeleweka ni matusi, ni kejeli kwa wale walengwa wenyewe. Wakristo nasema karibuni katika mkutano wetu ambao tunaendelea nao kila mara hapa, na niseme kwamba mkutano huu si majadiliano tu peke yake, lakini pia na ilmu inapatikana hapa, elimu ambayo haipatikani sehemu yoyote ile isipokuwa hapa ama katika mitandao, tena kwa njia ya kuhack, labda uhack ndio utaweza kujua mambo yanavyoendelea. Kama nilivyokuwa nimeeleza tangu juzi kwamba ilikuwa jana nije nizungumzie masala ya coronavirus ambayo imekumba kule China. Dunia haijui virus hii imeundwa wapi na nani mwenye kuunda. Vile vile kama ugonjwa wa ukimwi tumebaki gizani dunia nzima, ati hatujui nani aliyeunda ukimwi, wapi ulikotengezewa na nani mtengezaji. Kwa hivyo na kwa coronavirus pia imebaki gizani, hali ni hivyo hivyo. Lakini kwa kweli kansa, kuna yule aliyetengeza na tunamjua, na ugonjwa huu ulitengezewa wapi? Ugonjwa wa kansa ni man-made virus. HIV AIDS ni man-made virus. Corona ni man-made virus. Hakuna ugonjwa ambao hauna dawa katika hii ardhi. Hii ardhi ni dawa ya kila ugonjwa ulioko leo na utakaokuja ambao kwa sasa hautujui, tayari dawa yake ni hii ardhi hii. Sasa kwa nini leo tunatengenezewa magonjwa mengi? Hata malaria yenyewe si aina moja, malaria iko aina tatu. Usidhani wewe ukishikwa na malaria ukadhani yako ulionayo ndio ile ile ya mwenzako alionayo. Hapana, Devil worshippers wametengeneza malaria aina tatu. Zamani malaria ilikuwa inatibiwa na dawa inaitwa aspirin. Ukinywa aspirin unapoa. Wakaingizia aspirin mabilioni we, walipotosheka wakaleta malaria type 2 na tayari wakatengenezea dawa yake, ikawa aspirin haifai, wakaleta dawa ilikuwa inaitwa Homa Queen, kama mnakumbuka Homa Queen. Wakatilia mabilioni hiyo, walipoona wametosheka, wakaleta malaria type nyingine na wakatengenezea dawa tayari, ikawa Homa Queen haifai, ikaletwa chloroquine. Chloroquine imekwenda wametilia sasa nauliza ni homa gani hiyo inaenda ikibadilika, na kila ikibadilika huwa tayari dawa yake ishaundwa. Wewe huoni hapo kuna kitu inaendelea? Huwezi ukakaa ukajiuliza hapa kuna gemu ambayo inachezwa kwa njia ambayo huwezi kuelewa. Hawa watu wanaitwa devil worshippers, wana rule the whole world, na ni Mayahudi wale VIP ambao itikadi yao wanasema there is no God but everything is nature. Wanasema hakuna Mungu isipokuwa kila unachokiona ulimwenguni ujue ya kwamba kilikuja chenyewe tu, lakini mambo ya Mungu hakuna. Ni watu wabaya sana na wamejiorganize. Wacha nikwambie, devil worshippers wamejiorganize. Kwanza wanapendana kuliko sisi tulivyo. Ukiingia kwenye chama chao cha kuabudu shetani, wanakuambia welcome to the world of riches, there is no any member shall struggle. Karibu katika ulimwengu wa matajiri, na hakuna mwanachama wetu yoyote anayetakiwa kuteseka, hakuna hata mmoja. Ukiingia wana jina la pili, wanajiita the Billionaires Club, na kwa kweli wao ni mabilionea. Hakuna kampuni hata moja ulimwenguni kubwa ambayo unaijua na usioijua ambayo kwamba sio yao, zote ni zao. Sema bidhaa wanazotengeza si haramu mimi na wewe kutumia, si vibaya kidini mimi na wewe kuzitumia, lakini waasisi wa hizo kampuni wale wenyewe Ni wanachama wa mtandao wa kuabudu shetani. Ukienda kule India, yuko Muhindi mixture na Myahudi anaitwa Jamnalal Bajaj, ndio mwenye pikipiki za Boxer zote dunia nzima ni zake. Ukiona pikipiki imeandikwa Boxer, angalia kwenye logo utaona pameandikwa BAJAG, JAJ, Bajaj. Huyo ni Muhindi mixture ya Myahudi anaitwa Jamnalal Bajaj, naye ni Freemason vile vile. Ukisafiri ukienda kule Finland karibu na Russia kwenye vile visiwa, kuna Myahudi mwingine bilionea anaitwa Nat Frederick Idestam, ni one of the billionaires in the world, anaabudu shetani. Na ni nani huyu? Ndio mwenye kampuni ya simu za mkononi zote ulimwengu mzima zilizoandikwa Nokia Connecting People, zote ni zake. Safiri nenda huko Washington DC, utakuta Myahudi bilionea wa dunia anaitwa Thomas J. Watson. Familia yake ndio inaitwa the Rothschild Family, iliyokuwa super power ulimwengu mzima wakati wa vita ya kwanza ya ulimwengu. The Rothschild Family ikitawala Uingereza ndio ilikuwa super power. Kijana yao anaitwa Thomas J. Watson ndio mwenye kompyuta zote ulimwenguni zilizoandikwa IBM, International Business Machines, zote ulimwengu mzima ni zao. Na ndio unaona wakati wa election ya United States, George W. Bush akishindana na Al Gore. George W. Bush alishindana na Al Gore. Mnasema electronic election mtu hawezi kuiba. Huo ni uongo wa peupe bwana. Electronic election mtu anaiba tena vizuri sana, pamoja kwamba ni uchaguzi wa kielektroniki. Kwa nini? Kompyuta imeundwa na binadamu, kwa hiyo binadamu ana akili mara mia ya hiyo kompyuta. Wewe unaweza semaje kwamba kwa kuwa ni electronic election kura haziwezi kuibiwa? Ndani ya Marekani ni electronic election na kura zilikuwa zinaibiwa wakati wa Bush na Al Gore, zilisetiwa zile kompyuta, ikawa ukimpigia kura Al Gore jawabu linakuja Rais Bush. Mpaka kule New York wakaandamana barabarani, wanasema kompyuta gani? What is the kind of this computer you have come to? What is this? Unampigia kura Al Gore, jawabu linakuja Bush. Zinasetiwa tu. Usicheze na devil worship hapa. Alafu hawa Wakristo wanasema shetani toka, nenda. Aende wapi? Ataenda wapi? Na aliumbwa aje apoteze. Ati toka, toka, I command the devil now. Oh, la, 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 la. Hiyo una make a lot of noise ya bure tu. Hiyo ni kujidanganya, kujifurahisha, muda uende tu, lakini hakuna ibilisi anayetoka wala anayerudi wala anayekwenda, hakuna chochote. Hakuna Mungu kwanza anayeabudiwa na gitaa. Wewe uliona wapi? Ndombolo ya Yesu, reggae, rap. Siku hizi kuna chakacha ya Yesu pia, eh? Watu wanapiga rap katika majumba ya ibada, hati kuna Mungu tu, tu, cha, tu, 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 cha. We, ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo. Kanisa limefurika machali na mademu. Mungu Baba angalia. Hu, hu, ati kanisa limefurika machali na mademu. Sasa unataka Mungu achukue?
Nzige,
Eh?
nzige.
Hii ni aibu kweli kweli inaendelea, na wenzetu wanasema hiyo ndio mambo mziki wa kisasa wa injili wa kizazi kipya. Maana yake watu wanapotezwa kabisa. Devil worshippers hawa wamejiorganize na ni 13 bloodline, wako kabila 13 baada ya zile 12 za Bani Israeli, alafu kuna kabila ya 13 iliyoongezeka kwa sababu kuna baadhi ya Bani Israeli walioa kabila isiyokuwa Israeli wakazaa na wao, na hii kabila ikaongezeka hapa. Kwa hiyo saa hii ni 13 bloodline ndio wanao rule the whole world. Hata ukienda tourist hoteli za British hakuna room number 13, ni namba 11, 12 na 14. Namba 13 hakuna, na sijui ni kwa nini. Kaulize utaambiwa. Mimi natoka Mombasa na mimi nafanya kazi kwenye hayo mahoteli, hakuna room number 13, ni 12 na 14, 13 hakuna katika British Tourist Hotels. Sasa wamejigawa makundi makubwa matatu.
Wakati wanairule the world wa devil worshiper, makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza linaitwa the Freemasons Army, jeshi la wale ambao wanaabudu shetani. Iblisi ana wanajeshi wakali sana, usisikie. Na jeshi lake ni zile nchi ziko kaskazini mwa bahari ya Atlantic, zinaitwa kwa Kiingereza North Atlantic Treaty Organization, kwa Kiswahili Umoja wa Kijeshi wa NATO. Nafikiri umewahi kusikia kitu kama hicho ulimwenguni, Umoja wa Kijeshi wa NATO. Hilo ndio jeshi lao hasa wanaolitegemea. Alafu kundi la pili ndio business leaders ambao tulikuwa tunawataja, wakina Sir Julian Honorable Smith, the largest telecommunication engine in the world inayoitwa Vodafone, na akamtuma Safaricom Michael Joseph kufungua Safaricom Kenya, bado pia ni yao, ni mabilionea. Alafu kundi la tatu la mwisho linaitwa World Entertainment Industry, shirika kubwa zaidi duniani la kuwaburudisha binadamu. Wanakuburudisha kupitia muziki, kupitia sinema, mchezo wa kandanda, mashindano ya urembo. Hii yote ni plani ya Freemasonry ya kukutoa katika ibada na kukupotezea muda wewe usiwe na time ya kuleta adhkar. Football, soccer ni miongoni mwa mambo yanayowatumia wanaotegemea kukutoa katika ibada. Mfano, klabu ya Arsenal, najua mashabiki wa Arsenal mko hapa wengi, tupoleni, lakini sikilizeni kwa kasindano kidogo kaingie sekunde 2 tu. Arsenal ni klabu ya devil worshippers. Ukiangalia hata logo ya Arsenal iko na alama za sheitani live. Arsenal t-shirt yao kuna namba kubwa kubwa hapa zimeandikwa GUNNERS, the Gunners. Kweli ama uongo? What is the meaning of the word Gunners? Gunners maana yake ni the devil satanic weapon company in British London. Ni kampuni ya wale wanaoabudu shetani, na kazi ya kampuni hiyo ni kuunda silaha. Ndio utaona logo ya Arsenal kuna kitu kinaitwa cannon Kiingereza. Cannon ni bunduki yenye tairi mbili, imelala chini au imeinuka tayari kwa kurusha kombora, kwa sababu wao ni waundaji wa silaha. Wakimaliza kuunda silaha, hii kampuni ya Gunners, zinabebwa zile silaha mahali zinapokwenda kuwekwa kwenye godown, zinawekwa pale. Kwa Kiingereza ndiyo panaitwa Arsenal. Arsenal ni store ya silaha katika lugha ya Kiingereza, si mpira, si mechi, si refa, wala sio filimbi. Arsenal ni store ya silaha. Wakimaliza kuuza hizo silaha nchi za nje, 45% ya pesa hizo sasa zinagawanywa, nyingine zinaingia Uingereza katika serikali, nyingine zinapelekwa kwa mababu zao Israel. Pesa zinapelekwa kusaidia Israel military, jeshi la Mayahudi wapate nguvu ya kuwaua Wapalestina sawasawa. Kwa hiyo ukinunua t-shirt ya Arsenal original pale Nairobi ni 4,500. Wewe hujui huo umechangia ndugu yako Mpalestina akauawe. Unakataa nini wewe na hujui historia? Wewe unajua tu kupiga makofi. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Kazi yako ni hiyo tu, na kupiga ndombolo ya Yesu na rege basi. Zaidi ya hapo hakuna kitu. Twende kwa Manchester United ni
Wacha mimi nikwambie, nikusomee.
wewe niambie wewe Sawa sawa, nifungulie. Yesu alienda kanisani, subutu wapi? Ha, kanisa na Yesu ni kama bangi na karau kabisa. Na kama kanisa na Yesu aliingia wapi? Ukiendelea kutafuta
Nakuja na Biblia yangu kutoka nyumbani huko. Ngoja. Biblia imezeeka.
Takbir!
Kwa madhabahu yako.
Ngoja kwanza, ati utakuja na Biblia na hii nyingine, chukua na hiyo nayo, si Biblia hiyo, chukua na hiyo. Aya gani? Wakristo saidianeni hapo, kuanzia Ukunda mpaka Mandera pande ya huku, tafuteni haya. Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa, mnipe kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Tafuteni munipatia Yesu aliingia kanisani siku moja tu. Kama hakuna ya kuingia, basi tusaidieni, angalau alichungulia dirisha la kanisa akawaambia mjambo huko ndani. Kama ya kuingia hamna, ya kuchungulia pia hakuna.
Sikiza kweli kidogo.
Umeipata eh? Kwanza Biblia unaiamini?
Sikiza.
Hiyo iko sawa eh?
2 Timothy 3:16 inasema kila andiko ambalo limepumuliziwa roho ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuturekebisha, ili mtu wa Mungu awe amekamilika kwa tendo lililo njema.
Na sasa Hilo andiko linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Ehe.
Haijasema kila andiko hapo lina pumzi ya Mungu.
Translation.
Kila andiko lenye, ina maana kuna mengine hayana pumzi za Mungu.
Kama Korani.
Mfano wapi? Mfano turudi kwenye wapi?
Turudi kwenye hoja,
Yesu alienda kanisani.
turudi kwenye hoja na uniongoje nikusomee.
Mimi Muislamu naenda msikitini, si ndio? Mimi sinaenda msikitini.
Ehe.
Unajua nilitoa kwa nani hiyo? Luka 4:16 kwa Yesu, msomee.
Mimi sijui. Subiri,
Ngoja nikusomee yangu alafu usome. Luka 4:16. Mimi nimetoa wapi kwenda msikitini? Kwa Yesu.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Naam. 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 Basi, kwa hiyo Yesu alikuwa anaenda kwenye sinagogi. Tafsiri ya Biblia nyuma inasema sinagogi ni msikiti waliojenga Wayahudi. Kwa hiyo Yesu alikuwa Myahudi, akawa anaenda msikitini na Wayahudi wenzake. Mimi naenda msikitini kwa sababu Yesu aliingia. Wewe ya kanisani iko, maana siku hizi muna rege nyingi. Ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo, kanisa limefurika machali na madai. Mungu Baba angalia. Huu, kama napenda roho sema yeah, yeah, na kama napenda Yesu sema ya ya.
Sikiza, sikiza kidogo. Ndio ninaona uko na ufasaha na uelewaji zaidi kuhusu mambo yale ambayo unaongea, lakini la muhimu, sisi sote tunaongea uzima wa milele.
Silimu rafiki yangu, silimu, silimu, silimu we Muislamu, hakuna dini huko.
Nipe muda, nipe muda nikusomee andiko moja, mimi nikaketi.
Haya, nisomee, nisomee tu, lakini wakati unaenda kukaa uchukue Biblia utafute mahali Yesu alienda kanisani. Ukikosa toka na mapema, unadanganywa bure.
Utulie.
Haya, natulia.
Uliniuliza nikwambie mahali pale inasema kwamba wewe unamfuata nani?
Haya. Nilikwambia toa andiko Yesu alienda kanisani. Sijakwambia
Unaona sasa unataka kujikanganya. Tulikuwa kwa hoja kwamba mimi ni Mkristo na ni andiko gani linaonyesha kwamba mimi ninafuata huyu Kristo? Kuonyesha kwa maandiko. Ndio nilikuwa nakuta, lakini sasa umeruka
Wewe ulisema ni Mkristo. Wewe ulisema hivi, wewe ni Mkristo.
ukaniuliza swali.
Nikakuuliza unaenda kanisani ama msikitini, ukasema kanisani. Nikakuuliza sheria kwenda kanisani uliitoa kwa nani? Ukasema kwa Yesu. Nikakuuliza wapi Yesu aliingia kanisani? Ndio tunasubiri sasa. Usinigeuze.
Ukumbuke swali lako uliniuliza kwamba kwanza
Waislamu takbiri.
So mwalimu kidogo, unajua unaposema kwamba yeye aseme yeye
Nataka kukimbia. Mzee kaa basi, kaa. Maiki inarudi kwako, kaa. Maiki inakurudisha.
unaposema kwamba yeye aseme andiko gani nasema Yesu alienda kwa kanisa, na wewe umetoa andiko kwa Korani kwamba Yesu alienda msikitini,
Sio kwa Qurani, mimi nimetoa Luka, Biblia.
kwa Biblia, si ndio?
Yesu aliingia wapi?
Aliingia kanisani, aliingia msikitini,
Hiyo ni kitabu gani nimesoma?
ni lugha Biblia.
Ndani ya kitabu cha wewe unaingia kanisani wapi?
Mimi naingia kanisani.
Yesu aliingia huko.
Sasa kama Yesu aliingia, unataka sisi tuende kanisa ya Yesu yenye aliingia huko?
Sio, subiri.
Sisi hatukuwa, sisi hatukuwa, lakini kwa neno lake tunaamini eh?
Nasema hivi, hata kama hamkuwa,
Kwa mfano nikuulize wewe, wewe uliingia huko, wewe ulienda Mtume Muhammad alienda kanisani.
ngoja kidogo, haraka. Subiri, subiri. Nasema hivi, Wakristo wanaamini Yesu aliingia wapi?
Sisi tunaamini kanisani.
Ambapo maandiko
Kwani Luka imetoka wapi? Kwa Korani?
kwa Biblia imesema Yesu aliingia.
Zimetoka kwa Biblia. Alafu mnasoma Biblia, si Biblia ni ya Kristo, hii Korani Ya Wakristo.
Ngoja, imesema Biblia ni ya Wakristo, Inasema Yesu aliingia msikiti, Wakristo wanaenda wapi?
msikitini. Aya, kwa nini kama hayo Yesu, kama Yesu aliingia msikitini, kwa nini msiamini Yesu Kristo nyinyi?
Twende polepole. Twende polepole. Asante. Kwa hivyo tunakubaliana mimi na wewe, kwa mujibu wa Biblia ya Wakristo inasema Yesu aliingia wapi?
Aliingia msikitini.
We kanisani unafuata nini?
Aya, ngoja ngoja nikujibu. Mimi swali langu utanijibu. Sasa kama Yesu Kristo aliingia msikitini na wewe, kwa nini wewe simuamini Yesu Kristo?
Sinamwamini. Na Mimi.
Wapi? Wapi?
Mimi.
Nyinyi mwasema yeye mtambui Yesu Kristo.
Haya, Qurani 2:38 tunamwamini.
Wengi sana wanakataa.
Mpe, hakuna mtu anakataa.
Wanasema Yesu Kristo ni mtu.
Hiyo ni kitu umejitengezea. Qurani 2:30 na
Sasa leo kama mnaamini, hata mimi sasa nimekubali.
Qurani mbili
Kama mnaamini Yesu Kristo ndio Masia ni sawa.
Sisi tunaamini ni Masihi.
Ah, sawa.
Sasa subiri.
Mimi sina tatizo na nyinyi sasa.
Asante. Kwa hivyo
Maana yake Yesu ndio njia, kama mnaamini mtaenda mbinguni.
Asante. Kwa mimi na wewe tunakubaliana kwamba Yesu ni Masihi,
Ah, tukubaliane kwamba Yesu Kristo ndio njia, mimi na wewe Ni Masia, na huyo anatupeleka wapi?
tena ni Masihi. Aliyetumwa na nani?
Kwa Baba, wala si nani?
Aliyetumwa na nani?
Wala si nani?
Twende polepole.
Wala si Muhammad.
Yesu Masihi aliyetumwa na nani?
Mimi na wewe Yesu Kristo ndio njia ya uzima ya kwenda kwa Baba, na pasipo yeye, Pasipo Yesu.
Taratibu. Asante. Ya kwenda kwa Sasa twende polepole. Twende polepole. Alipokuwa hapa ulimwenguni, Acha kelele sasa, zamu kwa zamu. Alipokuwa hapa ulimwenguni, huyu Yesu Masihi aliyetumwa na Mungu alikuja kufundisha Injili hapa, na miongoni mwa Injili na mafundisho aliyoyaleta tumemkuta yeye mwenyewe alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Kwa hiyo wafuasi wa Yesu wanaomwamini wakati huo walikuwa wanaingia na yeye ndani ya nini?
Msikitini.
Lau kama wewe, mfano wewe ungekuweko wakati wa Yesu, bila shaka ungekuwa nyuma ya nani?
Ya Yesu.
Pale angeingia na wewe ungefanya nini? Pale Yesu angeingia na wewe
Ngoja. Msikitini sawa, sikatai.
Twende polepole. Yesu ndiye njia.
Sikatai.
Yesu ndiye njia.
Sikatai.
Pale atakapoingia na sisi tunafanya nini?
Ngoja, msikitini ndio kwa Baba ama msikitini ni wapi?
Hilo ni swali la pili tunakuja.
Msikitini ni jengo tu kanisa ama ni kwa Mungu?
Sasa ndio tunakuja hilo swala la pili. Tumalize la kwanza.
Unajua Vizuri.
Yesu ndiye njia. Subiri.
Msikitini ndio mbinguni ama ni wapi?
Ndio swala la pili, walimu wako watakujibu. Tumalize la kwanza. Yesu anaingia wapi?
Anaingia msikitini.
Anayekwenda msikitini ana dini gani?
Manake Yesu alikuwa mtu wa watu wote.
Asante.
Kristo alienda kufundisha Hakumaanisha kwamba msikiti ni mbinguni.
Ndani ya nyumba gani? Asante. Kwa hiyo Yesu msikitini
Alienda kuwafundisha Maanake Wakristo na Waislamu wote ni watu wa nani?
neno la nani? Wa nani?
Watoto wa Mungu.
Sasa subiri hapo hapo, usiongee. Yesu tumekubaliana anaenda msikitini.
Msikitini.
Wapi aya alienda kanisani? Haya, mpe ukifikiria fikiria, mpe baba.
Alienda kanisani.
Eh?
Alienda kanisani.
Andiko gani?
Yesu alienda kanisani.
Kwa andiko gani?
Si andiko, Yesu alienda kanisani.
Si andiko.
Yesu alienda kanisani.
Haya, mpe wewe unafuata maneno.
Yesu alienda kanisani.
Mpatie msomaji. Naona wewe unafuata imani ya kuhubiriwa.
Kama mnaamini Yesu Kristo ndio njia, sawa.
Yeremia 50. Ngoja nikusaidie na Yeremia 56. Maana yake wewe kuniambia Yesu Uhuru ameenda Kajiado, wewe umeenda Meru, alafu useme uko na uhuru, itakuwa ni kudanganyana hapo. Yeremia 56 ni fo.
Haleluya! Biblia inasema ya kwamba
Unajua hawa wenzetu wao wanachukua Biblia. Naomba Biblia moja hapa. Huwa kuna njia, unajua kupoteza, kuna barabara nyingi. Halafu wanajifanya wamesoma Kiingereza sana, na Yesu hakuwa Mwingereza. Wajua hata hawasemi Bible, wanasema the Bible says, yeah. The Bible, sio Bible, the Bible, maana ni wazungu sana wao. Hii inachukuliwa Biblia, kuna aya mbili humu ni kama Ayatul Kursi, Yohana 3:16 na Yohana 1:1. Kwanza ikifunguliwa Jumapili tu, mchungaji anapekua pekua aone kama ipo hiyo ama imefutika hiyo. Kama ipo hiyo Yohana 1, for so God was loved the world and begotten the only, inafungwa, najua basi hapa udanganyifu leo utakuwa si wa kawaida. Inakukutwa kukutwa, inawekwa, kuna maskani yake maalum. Hiyo hata kanjoa achukui kitu hapa maskani. Pa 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 mpaka ikifika ndani pale unasikia haleluya.
Bwana amenifunulia jana ya kwamba leo kuna watu wanaenda kupona leo. Haleluya. Kabla tujaanza neno la Mungu, naomba kwanza tufunge macho tuweze kumwomba Kristo Yesu aweze kuleta msaada na aweze kuteremsha damu yake mahali hapa. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Ndio Mungu wa viziwi, Mungu wa Kamba, Jaluo, Kikuyu wote, Mungu wa milele. Ninatangaza kukombolewa kwao. Ulisema Bwana, muda umefika. Sasa unamlazimisha kwanza, mlielewana akupe? Mungu unaweza muendea hivyo? Unaomba taratibu tu, ukimaliza kidume anaanza. Tunakwenda kusoma kitabu cha John 1 verses 1. Somebody say Jesus. The Bible says, na ukali mwingi wa jua kali. For so God was loved the world, and he begotten the only Son, and who believe in him shall never perish. Hallelujah. Wacha tuweze kuombea andiko. Kwanza aliyekuambia andiko la kaka maombi nani? Vidume leo, wacha tuombee andiko. Yaani shekhe asome aya moja, kulu wallahu ahad, alafu akwambie wacha tuombee dua hiyo aya hiyo. Kweli hapo akili ziko timamu? Jamaa wanachomeka chomeka tu. Alafu unaniangalia, unaona mimi anajua kabisa mimi nasema kweli. Nasema kweli. Hii ni ibada ya kubandika bandika. Ukimaliza wacha tumwimbie Yesu pambio mbili. Pigeni makofi kwa hakuna mwana mume mwingine kama Yesu. Wanawake ndio wanaingia. Hakuna mwana mume mwingine. Na bwana wake yuko hapo hapo. Yuko hapo hapo. Yeye na mume wote wanaimba mume ni nani? Haiwezekani. Ndio mbona tunafanywa kama makatuni? Mbona tufanywe kama makatuni? Na alafu anayekufanya katuni namna hiyo hataki kuulizwa maswali. Ukimuuliza swali anakuambia please, you are bringing interference in the Holy Spirit's program because Jesus never ask any question. Somebody say ha, huku ni kwa Kristo. Ukiingia umeingia, hakuna kutoka. Na kwa Kristo hakuna kuzeeka. Ukiingia baada ya kwenda kinyume nyume namna hii unaenda kimbelembele. Haleluya. Janja za kutafuta nani sio maskara, yani ni wajanja kweli kweli. Jamani, hebu tuacheni, tusimfanye Mungu haoni. Mwenyezi Mungu anakuoneni, acheni kudanganya. Biblia mnaisoma opposite. Mungu anasema mahali patakatifu mvue viatu, nyinyi mnasema sio viatu hivi, ni viatu vya kiroho. Haya, tuambie wewe viatu vya rohoni unavaa namba ngapi? Na vikichafuka ni fundi gani anapiga rangi? Yaani mnajaribu kutwist twist tu ili mradi ile haki muihepe. Mungu anasema tusujudu, sisi hatusujudu kimwili, tunasujudu kiroho. Mbona sadaka unachukua na mkono? Si kichangwa iache hapo, wewe chukua kiroho na usifiki hapo. Wewe chukue kiroho lakini hapo usifike, uone kama kutakalika. Waislamu takbiri. Yeye mwenyewe anaelewa. Kwa hivyo hakuna cha kiroho wala cha nini, ni janja kujaribu kukimbia, kuhepa. Waislamu takbiri. Hii ndiyo hali lazima isemwe, japo mtasema ni mnaingiliwa, lakini ni ukweli. Waislamu takbiri. Nataka nimalizie kwa kusema kitu kimoja. Kwanza nimewapa homework wote hawa wanipe andiko moja tu. Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa kama wanavyoingia wao, moja tu wanipatie. Waislamu takbiri. Kitambo atafute andiko hilo. Kwanza nataka nikupeni mazungumzo ya dakika mbili. Waislamu watukufu, kwa sababu ya dawa ya Allah ambayo inaendelea hapa kila siku na kila leo. Hebu Muislamu, nataka ukumbuke kitu kimoja. Allah anasema ndani ya Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kila nafsi italipwa ujira wake siku ya Kiyama. Wakati unatembea saa hii Muislamu, elewa kwamba wewe ni maiti mtarajiwa, anytime any day. Allah anaturudisha, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanduru nafsun ma qaddamat lighadi wattaqullaha inna Allaha khabiru bima ta'malun. Allah anasema enyi mlioamini, muogopeni Mola wenu, niangalieni nafsi.
Oh. Ndio hivyo, haina tatizo tu. Ehe.
Haya, ameshatengeneza. Inasema hivi.
Naam.
Wacha nianze kabisa. Inasema lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu,
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
katika kabila zenu
Zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake.
apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo.
Mpe mic. Mungu anasema mahali atakapopachagua, maana ni makao yake, mwelekeze nyuso zenu wapi? Sio mimi, ni Biblia inasema uelekeze uso wako wapi?
Kwa Mungu.
Hapo. So ukitoa viti kanisani ndio usujudu, lazima uelekeze uso wako wapi?
Kwa Mungu.
Hapo mahali Mungu alipopachagua.
Okay.
Na alafu nyingine sasa, nimalize kwanza. Ukiondoa viti, kwa sababu ulikuwa unachanganya wanawake na wanaume kwa mahali pamoja, itabidi ufanye jambo lingine hili. 12:12 Zakaria,
Kitabu ni cha Zakaria 12 andiko lake la 12.
kama sijapotea.
Yaani hapo uko sawa, mimi si niko hapa na kuona.
Sikiza sasa. Huwezi changanya maharagwe na nini na mahindi na iende vizuri. Sasa habari inatakikana.
Kitabu cha Zakaria
Kwanza huyu kaka mzuri amekubali ataenda kuondoa viti pale kanisani. Yeye tatizo yake ni asikuje msikitini, ataondoa viti alafu atakuwa akiangalia kibla na atasujudu. Sasa ya tatu lazima afanye hivi 12:12.
12:12 Zakaria.
Na ubarikiwe sana. Naam.
Kidogo Biblia imeloaloa hii. Ni ya kurekebisha, lakini usiende kutoa viti.
Huku mwisho mwisho tu.
Usiende kutoa viti usiku.
Naam.
Watakuchoma.
Utoe mchana tu akiona kabisa umetoka huko na umemaliza hiyo.
Watakuchoma.
Naam.
Inasema 12:12 Zakaria.
Zakaria.
Andiko linasema hivi, nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake,
Sikiza, kila jamaa peke yake, maana yake wanaume peke yao,
jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao.
na wake zao peke yao.
Sikiza, na wanawake peke yao, wanaume peke yao na wanawake peke yao. Naam,
Inasema na jamaa ya nyumba ya Nathani
weka tu, hawezi fika hapo, nafasi sasa kubwa.
peke yao
Sikiza, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao.
Jamaa zilizosalia
Inasema na jamaa zote zilizosalia,
Wakamba, Wajaluo, Wakikuyu, Wanandi, jamaa zote, kabila zote zilizosalia duniani.
kila jamaa peke yake
Kila wanaume peke yao na wake zao.
na wake zao peke yao.
Mike.
Haya, mpaka changanya.
Sasa hiyo pia ufanye hivyo, wanaume peke yao na wake zao peke yao.
Sasa Mungu ni tofauti.
Mungu ni mmoja na Mungu haumwabudu unavyotaka wewe, unaabudu anavyotaka yeye.
Mungu ni moja. Yeah.
Kwa mfano, uko na pesa yako, umetoa jasho yako, umeenda umenunua gari mpya, umelete barabarani. Huwezi kuendesha hiyo gari na sheria yako, unaendesha na sheria ya nchi.
Yeah.
Utashikwa na karao na hiyo gari ni yako na mali yako, akufungie na yeye labda hana hiyo gari, kwa sababu kuna sheria. Sasa hivyo hivyo Mungu ana sheria zake, humwabudu unavyotaka wewe, unaabudu anavyotaka yeye Mungu alivyoweka sheria za kumwabudu. Yeye ndio amesema wanawake wamwabudu peke yao na wanaume peke yao, lakini kiongozi ni mwanaume, na ndi Mungu ameweka, sio sisi.
Nani?
Ni Mungu ndo aliyoweka. Na ndio ukaona hata nyumbani wewe hauolewi, wewe ndio unaoa. Na mwanamke ni binadamu kama wewe hivyo, lakini wewe ndio unamuoa, sio yeye anakuoa.
Okay. Nao tena wako na pasta yao.
Na mwanamke anaongozwa na mwanaume, imamu anaongoza wanaume na wanawake.
Sasa kama kanisa umegawa hivyo, huyu wako hapa, awa mama wako huku na wanaume tena wako hii side.
Naam. Naam.
Sasa watasikizana aje?
Wanasikiza, kuna spika, kuna sauti.
Oh, bora asikie tu sauti.
Yeah.
Okay.
Manake sasa soma anajua Allahu Akbar, anajua mahali amefika na kila kitu. Umenielewa eh? Ubarikiwe sana. Lakini utaamua kama utakuwa Muislamu ni wewe, lakini usajua Biblia pia inafundisha Uislamu. Kaka, wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Kwa majina naitwa Winston.
Na asante, ubarikiwe. Naam.
Swali langu ni hii. Mi niko tu kwa pale kwa kusujudu.
Naam.
Kulingana na we kusujudu, sasa nitasema kulingana na mimi ni literally ni kuinamisha kichwa mpaka chini unapoomboleza, katika ile hali ya kuomboleza.
Naam. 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 Kuomboleza ama kumwabudu Mungu?
Literally jinsi tunavyoelewa Kiswahili ni kuinamisha tu Katika ile hali ya kujiachilia kwako, kusujudu kwako literally kwanza inamaanisha nini?
Kusujudu iko hivi 2277 Qur'an. Yaani yangu ati sio fikra zangu, imeandikwa
2277.
77 Qur'an.
Sisi huwa tunafata maneno ya Mwenyezi Mungu kabisa.
Yale yameandikwa kwa Qur'an
Inasema hivi, aya yake ya 77 inasema hivi.
Na ndio unaona watu wameenda kombo kwa sababu kila mtu anafikiria kivyake. Leo ukifikiria kivyako unafungua kanisa yako ama nini, lakini sisi Waislamu tuna kitu ya kulifaa tu. Saa hii mimi nikigombana na bibi yangu, kabla sijauliza mtu yoyote mawaidha nyumbani, Qur'ani inanielezaje? Qur'ani inanieleza namna nitakavyofuata shuruti gani nikikosana na bibi yangu. Qur'ani inaeleza, nitakuonyesha. Naeleza tena, ukikosana na bibi yako, first of all ufanye ABCD. Tuko na guideline ambayo ni Qur'an. Safiri baba 77.
77 inasema hivi. Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini, salini,
Enyi mlioamini, Sikiza, katika sala ndio unaona watu wanaenda pale, kuna maji unatawadha na nini, umeshaingia katika kitendo cha sala.
Salini, rukuuni.
Kuna kitu inaitwa rukuu, unakaa namna hivi. Rukuu imefundishwa vizuri sana.
Inasema sujuduni,
Na msujudu. Kusujudu maana yake unapeleka kipaji cha uso wako mpaka chini namna hivi.
Na muabuduni Mola wenu,
Na hapa ndio unamwabudu Mola wako aliyekuumba.
Nafanyeni mema ili mpate kufaulu.
Na mnafanya mambo mema ili kufaulu. Maanake Qur'ani imetueleza kusujudu lazima upeleke paji lako la uso lote chini ya ardhi aliyeiumba Mwenyezi Mungu. Pema
Sasa jinsi mnavyoamini Qur'an kwa maana ya kusujudu ni katika ile hali ya kuweka paji la uso mpaka kwenye ardhi katika hali ya kuomba, si ndio?
kabisa, Naam.
The same hata sisi unapofanya hivyo kwa Wakristo
unapelekanga uso chini,
ndio nakuletea kwetu tunaichukua literally ni kujiachilia mbele ya Mungu. Na kuna mfano Ayubu anaposujudu, Ayubu alipeleka kichwa paji mpaka chini anapomlilia Mungu.
Mulitoa wapi? Naam. Naam. Ayubu anapoamulilia Mungu anapeleka hivi mpaka chini. Asante sana. Lakini nyinyi kwa sababu Naam.
Ndio. Ngoja sijamaliza. Hata sisi tunapokesha, kwa Kisungu tunaita tukiattend the night vigil.
Naam.
Wengi wanasujudu wakijiachilia hivyo, wengine wanalala mpaka kifua, tumbo yote chini. Sio ati ninapinga niseme Islam ni mbaya, Ukristo ni mbaya, no.
No, we don't have that one.
Si criticize.
Tunataka tujue huyu anayepeleka tumbo chini anatoa wapi rifali yake, kwa sababu tunaona Ayubu alipeleka uso chini na Waislamu wanapeleka uso chini.
Ndio nakuletea. Ndio nakuletea.
Huyu wa kuweka tumbo ni kama anaenda kuswim, alitoa wapi?
Literally, ukiachilia bure mbele ya mtu unakaa aje? Ukiachilia mbele bure, uachilie bure, we you are nothing before something.
Unaweza hata jiachilia hivi.
Exactly.
Unaweza jiachilia hivi.
Inamaanisha you completely need support from somewhere, si ndio?
Ina depend na design yako. Unaweza kuwa unataka support akubebe ama akufanyie nini, lakini ya Mungu sasa kwa maandiko inasema lazima upeleke kipaji hiki chini.
Kwa maandiko. Hii ndio sababu nilikuwa nakuletea hiyo.
No.
Be it Quran, Christianity, kuna
Sijui 7:3 Nyakati, 3:7 niangalilie.
kuna kuna venye zilikuja na Ukristo nasema ililetwa na maybe scholars.
Naam. Kabisa.
I don't understand how Islam was brought, but
Uislamu imeletwa na huyu aliyeleta Uislamu ako kabisa. Qur'ani 22:78.
22:78 Qur'ani.
Yaani ni kweli Christianity was bought by scholars, na ni kweli walikuja baada ya Yesu kuondoka miaka mingi sana, they formed Christianity, ndio ukaona makao makuu ikawekwa Rome, Italy, wale wengine wakaweka Uingereza, SDA wakaiweka Amerika chini ya mwanamke anaitwa Helen Gabriel White, kwa sababu ni chanzo ya mtu, maanake ni ministry ya mtu, ni kazi ya mtu, na ndio ukiokota hela yote unapeleka huko. Lakini Uislamu haukuletwa na hivyo. Uislamu kwanza aliyetuita ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. 22:78 Qur'an.
22 aya yake ya 78, kitabu kisiokuwa na shaka ndani yake.
Naam.
Aya inasema hivi, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Ehe. Ehe. Chacha baba. Ehe. Ehe.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
ni mila ya baba yetu Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu alikuwa Muislamu. Malizia.
Yeye Mwenyezi Mungu
Sikiza, yeye Mwenyezi Mungu
alikuiteni Waislamu,
sio scholars, no. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni nani?
Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Ehe. Kumbe hatujaitwa kwa Qur'ani peke yake, tuliitwa katika vitabu vya zamani, Taurati, Zaburi na Injili. Tuliitwa Waislamu na nani? Na Mungu, sio scholars, kwa sababu scholars they can make mistake. Adhana ndio hiyo. Basi kesho mapema inshallah tuweze nini ndio tuwai jamaa, tunamalizia tukisema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kesho inshallah.
Kesho mapema mje tusaidie speaker tafadhali, tafadhali.
Wa alaikum salam. Vijana wa Kiislamu tusiende, tusaidiane.